Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna jambo moja nataka nilieleze hapa kuhusu mauaji. Unajua, baadhi yetu mnayaona mapinduzi kama mapinduzi, lakini sisi wengine ni sehemu ya historia hiyo.
Kwenye Zoom hatusikii.
Kwa nini tunasema ni sehemu ya historia hiyo? Kwa sababu wazee wetu walishikamana sana na baadhi ya viongozi na wapenzi wa ASP, na kwa hakika zile chaguzi zote zilikuwa zinatokea Zanzibar 61, 63, na ASP wanashindwa kushinda moja kwa moja wakiumia. Na siku zote mimi hupenda kutoa mfano wa marehemu babangu, na kisa shakieleza mara nyingi, na nataka nikieleze ili muhisi sisi wengine tunayaonaje yale mapinduzi. Mi babangu alikuwa na marafiki wawili, Abdulaziz Twala na Jaha Ubwa, na katika ukumbi wake kulikuwa na picha ya vijana watatu. Babangu yupo, Jaha Ubwa yupo na Abdulaziz Twala yupo, na hawa walikuwa ASP kindakindaki, na wazee wetu wengine ndani ya serikali na katika vyombo vya usalama. Sasa mimi nishakuwa mkubwa, tukizungumza, lakini unapoleta swali la Zanzibar na mapinduzi inakuwa kama vile wanakupa ile black face, kama vile hawakusikii wewe unasema nini. Na nakumbuka wakati wa utafiti wa kitabu cha Dr. Ghassani, Kwaheri Ukoloni, Kwaheri Uhuru, tulimwendea Hamza Aziz. Hamza Aziz akawa anasema, raise some dust, raise some dust, mtajua tu, nyinyi hangaikeni, haya mambo mtajua. Lakini hakuwa tayari kusema nini kilitokea. Lakini mimi siku moja kwa kauli yake, na si mara moja, na kama mara mbili mara tatu apata kuniambia, akaniambia, Mohamed, mimi nina miaka 74, na kama wakijua kama mimi nimesema watanifunga mimi, mimi siwezi jela katika umri huu. Kwa hiyo hapa kuna kitu, lakini mimi nilichoweza kuchukua katika haya mazungumzo ya kijuujuu ambayo hawaingii ndani ni kuwa hawakutegemea kuwa yatatokea kwanza katika mapinduzi mauaji kama yale. Hili hawakutegemea, na siku za mwanzo hawakujua ya mauaji yamekwenda kiasi gani. Walikuja kujua taratibu baadaye, fulani vipi kauliwa, fulani vipi kauliwa. Na ukisoma kitabu cha Kinyang'anyiro cha Sheikh Issa Nasr Ismaili, Sheikh Issa Nasr Ismaili yeye baada kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam kutafuta kazi na akapata kazi, na marehemu Abdul Said alimpangisha nyumba yake, nyumba za familia, alimpangisha nyumba moja. Siku moja alimuuliza, akamwambia, Bwana Abdu, hebu niambie nini kimetokea Zanzibar? Kwa sababu Sheikh Ismail yeye baba yake aliuliwa siku ya mapinduzi. Bwana Abdu akamwambia Sheikh Issa, ninakuomba tusizungumze habari ya Zanzibar kwa sababu itatuvunjia udugu wetu. Hakuweza kumwambia nini kimetokea, lakini alikuwa anajua nini kimetokea, kwa sababu wale Wayahudi Zanzibar walikuwa wakija hapa wakionekana na baadhi ya wazee wetu wakionekana pamoja, si siri, na wao wenyewe wanajua. Na hata siku alipofariki Misha, nani alipofariki Kimche, ni kuwa magazeti mengi duniani walimwandikia obituary na wakampa sifa kuwa yeye anazungumza Kiingereza kwa accent ya Oxford, ile intonation ya upper class English, na wakamwita wakampa sifa nyingi, wakasema master of disguises, ni kuwa anaweza kupita hapa Kimche ukamwona yule Kimche dakika mbili kapita usimtambue.
Na siku alipofariki mwezi ule ule, mimi nimekutana na mzee wangu mmoja, najua kutokana na utafiti kwa ndo alikuwa mtu wake hapa, na mimi manake ilinijia tu, nikamwambia bwana, una habari kama Kimche amekufa? Kastuka, si kastuka kuwa Kimche kafa, huyu kajuaje kama namjua Kimche? Lakini baadaye akakumbuka kuwa Mohamed Said huyu na yule rafiki yake alinihoji mimi, kwa anajua, na yeye akaonyesha mshtuko, la, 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 la. Ikaisha. Sasa haya mauaji kwa kweli yalikuja, hakuyategemea mtu yoyote. Tuache hapa, serikali iko mikononi mwao. Sasa hapa ndio mimi namleta Jaubwa na Abdulaziz Twala waliuliwa. Na unajua wazee wetu zamani, kila mwaka, mwaka huu wakati wa Easter ule sports wanakuja Zanzibar, mwaka mwingine wana Dar es Salaam. Walikuwa wakija wale rafiki zake baba yangu pale nyumbani wakati wa sports. Namkumbuka bwana mmoja na nitamtaja jina, Mzee Yunus. Mzee Yunus alikuwa katika polisi, ile polisi ya nani ya Uingereza, na akaja vile vile katika polisi ya serikali ya Mapinduzi. Mzee Yunus marehemu, ni kama miaka 45 nimewahi kumuona Zanzibar. Mimi mdogo nakaa tunakula chakula, namsikia ukizungumza, baba ananong'ona ile hofu, vipi watoto wa Ajaha, vipi mkewe, namna hii. Ni kuwa lile jambo liliwatia hofu hata wale wapenzi. Babangu kuwa mwanasiasa, lakini akipenda kuona rafiki zake kule, ndio kina Jaubwa wanachukua nafasi zile. Sasa ndio wakati mwingine husema kuwa sisi wengine tunapozungumza historia ya mapinduzi hatuyaoni mapinduzi kama wanavyoona watu wengine. Tunaona kama mapinduzi ambayo yameleta majonzi katika familia ambayo sisi tulizijua. Juzi wamekuja, sio juzi, jana umekuja television station moja kubwa sana hapa nchini, wakaniambia tunaomba tufanye kipindi cha sherehe za mapinduzi. Mimi nikamwambia sherehe? Nataka nisema nini? Mapinduzi vipi, falsafa yake kitu gani? Nikamwambia sikilizeni vijana, jambo la mapinduzi ya Zanzibar sio jepesi kama mnavyoliona kuwa kutakuwa na paredi, patakuwa na nyimbo, patakuwa na nini. Hapana, hili jambo ni zito, na nikawapa mimi mfano huu wa Twala na Jaubwa. Nikamwambia mimi hawa mimi walikuwa rafiki za baba yangu, wewe na mimi ni baba zangu. Ukiniambia mimi kwa nitashereheka, hapana. Nakumbuka kuwa hawa ni watu ambao walikuja kupoteza maisha baada ya serikali iko mikononi mwao, na hawakuwa peke yao. Na nikawaambia kitu kingine, lazima mjue kuwa wakati wa sultani, na watu wengi huogopa kumtaja sultani, ni kuwa Zanzibar hapakuwa na jela ya mateso, wala hakuna sultani ambaye mtu anaweza kusema amekalia kiti na katika vidole vyake anavuja damu. Hakuna kitu hiki. Watu wasema kila kitu masultani, lakini hawezi kuambia kuwa wasultani walidhulumu watu, kwa hivyo wamechukua, wameua watu. La, la, la. Na kuna wakati ilifanyika utafiti katika kutizama haki katika mahakama. Kuna wakati gani kulikuwa na kesi baina ya Mwarabu, na unapozungumza Mwarabu wa Zanzibar utashangaa kwa sababu hawa kina Riami yote, mimi nimekatanga kina Mariami chungu mzima, kila unayemgusa, mimi bibi yangu Manyema, kila unayemgusa. Na ukitizama zile sura samahani, ukitizama zile sura unaziona kuwa hawa hata kama wakienda Omani hawa wakijinasibu kwa Uarabu, utaambia kweli Baba yako Mwarabu, lakini umechanganya na damu ya Kiafrika wewe. Kwa sababu namjua mmoja katika vijana hodari, na nikitaja sifa zake watu wa Zanzibar watamjua, akirusha ndege ya kwanza kutoka Gulf alishusha yeye hapa. Ananihadithia siku moja kaja kunitembelea Tanga, ananihadithia anasema, bwana, katika ile training tunataka kuanza kazi, wanasema wewe kwa nini uendi kwenu ukarusha ndege? Wewe utakuja kurusha ndege hapa? Anasema sisi nyumbani tumeambiwa Waarabu, tumekuja huku kwetu kwa Waarabu, wasema basi bwana, mbona mnakuja kutuzibia nafasi zetu? Madege si mkarushe kwenu huko Tanzania. Sasa hii ndiyo hali, na yapo mengi, yapo mengi, yapo mengi. Sasa tukija hili ambalo Bwana Tundu Lissu anasema wamekumbatia mapinduzi, mfano mdogo tu, na siku zote wanalisema ile, nani kakumbatia mapinduzi? Kwa sababu tulianza na serikali ya umoja wa kitaifa, imekwenda kwenye kura, matokeo yake yote sisi tunayajua. Inakuonyesha kiasi gani watu wamechoka na kiasi gani watu wanataka utangamano. Mapinduzi yamepita, hatuwezi kukaa kila siku zote tunazungumza mapinduzi, mapinduzi, huyu kafanya hivi. Ifike mahali tuanze tufungue ukurasa mpya. Tutafanya nini? Watu wakidhani kuwa tutakapoingia katika demokrasia ya kweli matatizo yatakwisha. Kwa nini yatakwisha? Kwa sababu hawa ambao walikuwa watakiwi washapinduliwa sasa zaidi ya miaka 50, tunakimbilia miaka 60. Tutakwenda kwenye sanduku la kura, waliobakia ni Wazanzibari wenyewe. Tutakapokwenda kwenye sanduku la kura, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Tumekwenda chaguzi 6. Wakati mwingine nasema maneno haya kuwa kuna maneno hatuwezi kusema, tunaona aibu. Tunaona aibu kwa sababu gani? Sisi tumeshakuwa watu wazima, si wadogo tena. Ukiwa mdogo kuna maneno unasema, tunasema ujana unamhangaisha, lakini mimi nakimbilia 70 sasa, si mtoto tena, mimi ni mzee na tunajua nini kimetokea. Nilikuwa Zanzibar mimi uchaguzi wa kwanza, nilikuwepo mimi kuanzia kampeni mpaka siku ya kufungua mkutano wa kampeni na mpaka kura zinapigwa. Yote yaliyotokea hakuna asiyoyajua. Ilipofika kuambiwa kuwa Komando kashindwa uchaguzi na Maalim Seif, ile simanzi iliyoingia Zanzibar, unawaona kabisa CCM wameloa, wanapita vikundi vikundi. Na ukitizama hii pattern, hii hali, kila chaguzi sita hali ni hii hii, matokeo hayawezi kutokea mpaka baada ya siku 4, siku 3, lazima liwepo tatizo hapa. Ndo pale Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kuwa mapinduzi yanabidi yalindwe na mabunduki, na mabunduki yenyewe kutoka Tanganyika. Nadhani nisimame hapa.
Kwa kaka Hilmi.
Dakika moja nataka kumaliza jambo moja nimelisahau.
Okay, asante sana.
Na kinachosikitisha sana ni kuwa viongozi wetu wanafanya kama vile ni jambo alipo, yaani kama vile ni jambo la kawaida kuwa inakuja serikali wanakufa watu kwenye uchaguzi, hawasemi chochote, hakuna apology, samahani, hakuna nini. Kama hii ndio imekuwa kwa Kiingereza sema imekuwa the norm, ni jambo la kawaida kuwa tutakuwa kwenye uchaguzi, tutafanya tunafanya miaka yote, tutachukua serikali. Lakini wajue kila kitu kina mwisho wake. Asante bwana.